السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرامات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الأرض والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيدي وحبيبي وقدوتي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويقول الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول الله تبارك وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. صدق الله العلي العظيم. ويقول حبيبنا المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: العلماء ورثة الأنبياء، أما أكرموا العلماء فإنهم ورثة الأنبياء، فمن أكرمهم فقد أكرم الله ورسوله. Alhamdulillah, ndugu zangu, awalan ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwafikia na kutuwezesha tukaweza kuswali salati dhuhuri kwa jamaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika kumi la pili, kumi la maghfira, katika siku ya 13 ama siku ya tatu katika kumi la pili. Ndugu zangu, katika silsila ambayo kwamba yaendelea katika msikiti wetu huu ni kuhusiana na kuwaeleza kibarul ulama, a'lam min a'lam almuslimin, al-a'immatu al-arba'a, ni kueleza maimamu wanne. Katika wiki iliyopita tulizungumzia al-Imam Abu Hanifa rahimahullah, na katika wiki hii inshallah, katika siku ya leo, katika wakati huu tutamgusia kwa uchache al-Imam Malik, Imam Darul Hijra rahimahullah. Hatusemi tutamzungumzia, itabidi tumgusie kwa sababu ndugu zangu hawa ni watu wakubwa sana. Tarehe yao, maisha yao, uhai wao, kila jambo wanaloligusia ni mafunzo katika maisha yetu. Kwa hivyo kuwazungumza watu wakubwa kwa muda huu wa dakika 40 ama dakika 50, watu waliofanya kazi kubwa katika Uislamu, ni kazi nzito sana. Labda mimi na wewe hapa tukiambiwa haya, hebu simama eleza historia yako, nafikiri hata dakika 10 haifiki. Utajua tu kwamba mimi nilizaliwa mwaka fulani, nikasoma mwaka fulani, utapotea potea hapa katikati, mwisho wake utamalizikia sasa hii ndio hivyo basi, naendelea na maisha. Lakini hawa ni watu wakubwa ndugu zangu. Jambo la kwanza ni kwamba tuko katika Ramadhani, tuko katika kumi la pili, kumi la maghfira.
Na tumehimizwa sana katika Ramadhani, ndugu zangu, kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo ambalo Mtume Muhammad amelizungumzia na kulionyesha kwamba Muislamu asipofaulu kupata msamaha katika Ramadhani, basi Muislamu huyu atakuwa amefeli. Katika hadithi kadhaa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, ba'ida man adraka Ramadhana thumma insalakha wa lam yughfar lahu fihi fa in lam yughfar lahu fihi famata. Amekuwa mbali kabisa na rehma za Allah yule ambaye kwamba atafikiwa na mwezi wa Ramadhani na asisamehewe makosa yake. Ramadhani ikatoka bila ya mtu kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ndugu zangu, ikiwa mtu hatasamehewa ndani ya Ramadhani, basi atasamehewa lini tena? Kwa hivyo hii ni ibada ya kivyake, na mengi alhamdulillah tunayasikia kwa mashekhe zetu. Lakini la muhimu ndugu zangu ni kulifanyia kazi hili jambo la kumwomba Allah msamaha. Tenga wakati unapoamka kula daku, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Punguza kulala. Allah Tabaraka wa Ta'ala katika Qur'an amewasifu watu, anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, muda mdogo sana wanalala usiku. Na utaangalia katika taarikhi ya maulama wakubwa hawa, muda wao wa kulala usiku ni mdogo sana. Hawa walikuwa ni sawamuna bil-laili qawwamuna sawamuna bin-nahari qawwamuna bil-laili, afwan. Hawa walikuwa mchana wao wako kwenye saumu, usiku wako faragha pamoja na Allah Tabaraka wa Taala. Juu la kwamba wanafanya shughuli zao, wanafunza ilmu, wanaelimisha umma, usiku ni nafasi yao wao na Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo Allah, kuna watu wamewasifu katika Qur'ani kwamba wanalala muda mdogo usiku. Ramadhani si mwezi ndugu zangu wa kupiga usingizi. Allah, kuna watu wamewasifu kadhalika kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i, kuna watu mbavu zao hazishikani na vitanda na matandiko. Kisha Allah akasema wabil ashari hum yastaghfirun, ikifika muda wa kula daku basi wao wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Labda tofauti na sisi, muda wa kula daku ndio sisi twala zaidi, twajipanga zaidi kula. Yaani waamka wewe kuanzia saa 9 mpaka saa 10 wajipanga kula daku tu, lakini hukumbuki hata rakaa mbili, hukumbuki hata kuleta istighfar, hukumbuki hata. Ndugu zangu, hii itakuwa ni hasara. Naam, kula daku ni jambo zuri. Mtume Muhammad anasema tasaharu fa inna fi suhuri am fi sahuri baraka, kuleni daku, katika kula daku kuna baraka. Mtume anasema fi suhuri, yani chakula cha daku kina baraka, ama fi sahuri, ule muda wa kula daku, ule wakati wa kula daku una baraka. Lakini kadhalika usisahau kwamba kuna kubwa zaidi, nalo ni kutenga wakati ule kumwomba Allah Tabaraka wa Taala msamaha. Ndugu zangu, baada ya wasia huu mfupi, tuingia kwa ufupi katika kumweleza al-Imam Malik rahimahullah. Ndugu zangu, ukiingia katika al-Qur'an al-Karim utapata namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza vyeo vya wanavyuoni katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika si lingine wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wanavyuoni. Wanavyuoni ndio wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Allah akisema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu huwainua wale ambao kwamba walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu daraja. Kwa hakuna watu wenye daraja kubwa kama maulama, wanavyuoni ambao kwamba al-amilin, waliofanya kazi katika Uislamu. Ndugu zangu, Al-Imam Malik rahimahullah ni imamu ambaye kwamba aliyekuwa katika zama za Daulatul Amawiya na Daulatul Abbasiyya. Hizi ni daula mbili Ambazo zilitawala katika ulimwengu ambazo ni dola za Kiislamu. Wale wazungu wanaziita Umayyad Dynasty na Abbasid Dynasty. Al-Imam Malik alizaliwa kabla ya kukamilika karne ya kwanza Hijri kwa miaka 7, yani kabla ya karne ya kwanza kumalizika, Al-Imam Malik alizaliwa kwa miaka 7 na akafa kabla ya kukamilika karne ya pili kwa kiasi ya miaka 20, baada ya kuishi takriban miaka 87. Al-Imam Malik rahimahullah ameishi takriban miaka 87, lakini amefanya kazi kubwa ndugu zangu katika Uislamu. Al-Imam Malik ukiutizama umri wake, nusu moja ilikuwa katika zama za Banu Umayya, yani Daulatul Amawiya, na nusu nyingine ilikuwa katika zama za Banu al-Abbas, yani Daulatul Abbasiyya. Kwa hivyo alipata muda fulani katika zama za Banu Umayya na alipata muda fulani katika zama za Banu al-Abbas. Kwa hivyo faadraka bihadha al-umr al-mubarak ad-dawlatayn al-islamiyatayn, akapata al-Imam Malik kwa umri wake uliobarikiwa hizi dola mbili za Kiislamu, dola ambazo katika zama zake zimefanya kazi kubwa, juu la kwamba ni dola zilikuwa na kasoro zake na matatizo yake, lakini pia ilikuwa na uzuri wake katika Uislamu, zimefanya kazi kubwa katika Uislamu. Al-Imam Malik rahimahullah alipatikana katika zama namna hii, na hizi dola mbili kana tahkumani bismi al-khilafa, hizi dola mbili zilikuwa zikihukumu kwa jina la ukhalifa, lakini ufalme wao ni dictatorship, ni ule ubepari. Na hapa ilikuwa ni dola ambazo kwamba zikuhukumu kwamba ni khilafa ya Kiislamu, lakini mbinu za ufalme wao ilikuwa ni mbinu za kurithiana, ni mbinu za kifalme, hakuna shura kama ilivyokuwa katika al-Khilafatu ar-Rashida. Al-Khulafa ar-Rashidun wakati wao ilikuwa kiongozi anachaguliwa kupitia kwa ushauri, kupitia kutokana na Waislamu. Ndugu zangu, Imam Malik nasaba yake huwa ahadul a'immati al-a'lam, ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa. Ruknu arkani al-Islam, ni nguzo miongoni mwa nguzo muhimu za Uislamu. Faqihul umma, yeye ni mwanachuoni wa sheria wa umma huu. Imamu Darul Hijra, ni Imam Darul Hijra, yani Darul Hijra ni imamu ambaye kwamba alikuwa katika mji mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Madinatul Munawwara. Jina lake ni Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amr Amir ibn Amr ibn al-Harith ibn Ghaiman. Hii ni nasaba yake. Maulama wametaja, maulama ambao wanahusiana na masala al-ansab, nasaba, kama Tadhkirat al-Huffadh, ukiangalia Wafayat al-A'yan, Al-Bidaya wan-Nihaya, Siyar A'lam an-Nubala na Al-Isaba. Maulama wanaoandika masala ya nasaba pamoja na tarikh wametaja nasaba ya Imam Malik kwamba hili ndio jina lake. Kunia yake ni Abu Abdullah, lakini jina lake kabisa ni Malik ibn Anas ibn Malik ibn Amir ibn Amr ibn al-Harith ibn Ghaiman. Wa awwalu man aslama min abaihi Abu Amir, wa kwanza aliyeslimu katika wazazi wa Imam Malik ni Abu Amir. Huyo Abu Amir ukimwangalia katika nasaba ya Imam Malik utapata ni babu yake Imam Malik rahimahullah. Na maulama wametofautiana, je, Abu Amir alikuwa ni sahaba ama si sahaba? Je, huyu babu yake Imam Malik Abu Amir alikuwa ni miongoni mwa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ama sio miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Tajridi Sahaba anasema lam ara ahadan dhakarahu fi sahaba wa kana fi zamani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sikumwona yoyote katika maulama akimtaja huyo Abu Amir kwamba ni miongoni mwa masahaba hali ya kuwa alikuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu huenda ukawa zama za Mtume Muhammad, lakini kwa sababu hukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukawa wewe si miongoni mwa masahaba. Walikuwa watu wako zama za Mtume kama Sayyidina Uwais al-Qarni alikuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hata siku moja hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika Al-Qadhi Iyad amepokea an Al-Qadhi Abi Bakr ibn al-Ala al-Qushairi kwamba huwa sahabiyun jalilun. Huyo Abu Amir ambaye ni babu yake al-Imam Malik rahimahullah ni sahaba wa Mtume Muhammad mtukufu. Shahida al-maghazi kulluha, shahida al-maghazi kullaha, ameshuhudia vita vyote, khala Badra, isipokuwa vita vya Badri peke yake. Kwa hivyo kuna ikhtilaf baina al-ulama kwamba je, huyu babu yake Imam Malik Abu Amir ni katika masahaba ama si katika masahaba. Al-Imam Suyuti katika Tanwir ametaja hili kutokana na Qadhi Iyad. Na wajaddu al-Imam, babu yake Imam Malik huwa Malik ibn Abi Amir tabi'i bila khilaf. Babu yake al-Imam Malik huyu Abu Amir ni babu yake babake Imam Malik. Huyu mwingine ambaye kwamba ni Malik ibn Abi Amir tabi'i bila khilaf, naam, min kibari tabi'in wa ruwati al-jami' mata sanata 74 ala sahih. Huyu Malik ibn Abi Amir ambaye ni babu yake al-Imam Malik, huyu ni tabi'i bila ya kutofautiana kati ya maulama, kwa sababu yeye alikuwa ni katika wale matabi'in wakubwa, yani waliowaona masahaba. Tabi'in ni yule ambaye kwamba aliwafuatilia masahaba, aliwaona masahaba lakini hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana mimman tawalla dafn Uthman radhiyallahu anhu mukhtafiyan bil-layli, yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao kwamba waliosimamia kumzika Sayyidina Uthman. Kwa hivyo alikuwa ni tabi'in kwa sababu alikuwa zama za kuuliwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa hivyo yeye alikuwa katika ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Zangu maelezo ni mingi. Al-Imam Malik amezaliwa wapi ama amezaliwa mwaka gani? Al-Imam Al-Yafi'i katika Tabaqat al-Fuqaha anataja kwamba Imam Malik amezaliwa mwaka wa 94 ama 93. Na Yahya ibn Bukair anasema sami'tuhu yaqul wulidtu sana 93 fahadha asahhu al-aqwal. Nimemsikia mwenyewe Imam Malik akisema kwamba amezaliwa mwaka wa 93, na hii ndio kauli ambayo ina nguvu zaidi. Katika masala ya tarehe, ndugu zangu, kuna kutofautiana, kwa sababu mwingine atasema amezaliwa hapa, mwingine atasema amezaliwa hapa. Al-Imam Malik amezaliwa sehemu gani? Ndio uangalie utukufu wa Imam Malik rahimahullah. Ulida al-Imam bil Madinati al-Munawwara. Al-Imam Malik amezaliwa mji mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madina. Wa hiya madinatu Rasulillah wa mahjarihi alladhi hajara ilayhi, nao ni mji mtukufu wa Mtume Muhammad na ni sehemu ambayo Mtume Muhammad alihamia. Madina ndio mahali ambapo kwamba alipozaliwa al-Imam Malik. Wa mautini shar'i wa mab'athi an-nur, Madina ni sehemu ya sheria kwa sababu ayat wahyi ulimteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina. Takriban miaka 10 Mtume Muhammad yuko Madina na wahyi unamteremkia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wa mab'athi an-nur, Madina ni sehemu ambayo kwamba inamwangaza. Waqad uridat fi fadail al-Madina Ahadithun wa atharun kathira, kuonyesha utukufu wa Imam Malik. Imam Malik amezaliwa katika mji ambao kwamba ni mtukufu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza utukufu wa Madina, akasema ala anqabil Madina malaika la yadkhuluha at-ta'un wala ad-dajjal. Yani katika mlango wa Madina, kuingilia Madina, kuna malaika Mwenyezi Mungu amewaweka kuilinda Madina. Madina hakuingii ugonjwa wa matumbo. At-ta'un ni ugonjwa ule ambao kwamba huja wa kuumwa watu na tumbo na kuharisha, ambao magonjwa haya wakati wa mvua, kwa sababu ya uchafu, kwa sababu ya maji machafu, ugonjwa kama huu huanza. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema mji wa Madina umelindwa na umehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Wala dajjal, wala dajjal, Masihi dajjal atakapoingia sehemu zote hataingia Makka na Madina. Sehemu hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezilinda. Na katika ahadith anaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masihi Dajjal ikifika ataka kuingia Makka na Madina, Makka na Madina zitaanza kutetemeka. Zikianza kutetemeka, wale wanafiki na wabaya wote watatoka Madina, hakutabaki isipokuwa waumini ambao kwamba ni safi. Qala Malik ibn Anas, al-Imam Malik ibn Anas anasema al-Madina mahfufatun bishuhada, Madina ni mji ambao kwamba umefunikwa na mashahidi. Angalia Madina pale Baqi' al-Gharqadi, sehemu ambayo kwamba masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamezikwa. Mashahidi tofauti tofauti wamezikwa Madina. Wa ala anqabiha malaikatun yahrusunaha, na katika geti zile za Madina kuingilia Madina kuna malaika wanaoilinda Madina. La yadkhuluha ad-dajjal wala at-ta'un. Haya ni maneno ya Imam Malik mwenyewe, anasema kwamba hawezi kuingia Dajjali Madina, Masihi Dajjal hawezi kuingia Madina, wala ta'un, wala ugonjwa wa kuumwa na matumbo hauwezi kuingia Madina. Wa hiya darul hijra was sunnah, na Madina ndio nyumba ambayo Mtume Muhammad amehamia, na ndio sehemu ambayo kwamba sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilitekelezwa. Maanake ashabu Rasulillah walimuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akifanya kila kitu akiwa Madina. Wa biha khiyaru nnasi ba'da an-nabii wa ashabihi, na hiyo ndio sehemu ambayo kwamba kuna wabora wa watu baada ya Mtume Muhammad na masahaba zake. Wakhtaraha Rasulullah ba'da wafatihi, ndio sehemu ambayo Mtume Muhammad aliichagua baada ya kufa kwake. Faju'ila biha qabrahu, ndio kabri ya Mtume Muhammad unaipata iko Madina. Yatosha, ni heshima kubwa ndugu zangu Madina, ya kwamba kuna kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa biha rawdatun min riyadhil janna, Madina kuna bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Hakuna sehemu nyingine katika ulimwengu sehemu ambayo kwamba kuna raudha min riyadhil janna isipokuwa ni Madina peke yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema katika hadithi yake, ma baina baiti wa minbari, ama ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadhil janna. Unapofika Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Muislamu unaposimama kati ya nyumba ya Mtume Muhammad na kabri yake, ama kati ya kabri yake, mimbari ya Mtume Muhammad na nyumba yake, yani hujratu Aisha radhiyallahu anha, yani chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Ama unaposimama kati ya kabri ya Mtume Muhammad na mimbari yake, hapa katikati kuna bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Ndugu zangu, kwa ufupi, hii ndiyo sehemu ambayo kwamba amezaliwa al-Imam Malik rahimahullah. Al-Imam Malik alidhihiri al-Imam Malik rahimahullah nyota yake kuanzia yeye bado ni mdogo.
Kila mtu akamwona kwamba huyu ni kijana ambaye kwamba atakuja kuwa kijana mkubwa sana, atakuja kuwa mwanachuoni mkubwa na atafanya kazi kubwa sana katika Uislamu. Warazaqahu Allah subhanahu wa ta'ala qalban wa'iya, Mwenyezi Mungu alimruzuku al-Imam Malik moyo ambao kwamba ni wenye kuhifadhi vitu. Wa hafidhatun qawiyya, na alikuwa uwezo wake wa kuhifadhi, yani akili yake na bongo yake inahifadhi kisawasawa. Alikuwa labda tunaweza sema kwa wakati huu ana sharp memory, yani memory yake yashika haraka haraka Imam Malik rahimahullah. Wa dhihnan waqada, alikuwa na bongo kali sana. Wa hafidha alquran alkarim fi sigharihi, al-Imam Malik yeye alihifadhi alquran alkarim bado ni mdogo, na utapata maulama wengi wamehifadhi Qur'ani wakiwa bado ni wadogo, kwa sababu msingi wa kila kitu na msingi wa Muislamu ni alquran alkarim. Thumma ittajaha ila hifdh alhadith, kisha Imam Malik baada ya kuhifadhi Qur'ani sasa akaelekea katika kuhifadhi hadithi. Fawajada min bi'atihi muharridan wa min almadinati mu'izan wa mushajji'an. Katika njia yake ya kuhifadhi hadithi ya Imam Malik akapata vitu vya kumuhimiza, akapata hali ya kumpatia moyo kwamba aendelee kuhifadhi hadithi. Walidhalika iqtaraha ala ahlihi an yadhhaba ila majalis alulama liyaktuba alilma wa yudarrisahu. Kwa sababu hiyo al-Imam Malik yeye alikuwa ni mwenye kutoa ushauri kwa watu wake aende katika vikao vya maulama, aende aandike elimu na ajifundishe elimu. Fadhakara li ummihi annahu yuridu an yadhhaba fayaktuba alilm. Al-Imam Malik akamwambia mamake kwamba mama, mimi nataka kwenda kwa maulama katika vikao vya kielimu niandike elimu. Anamwambia mamake kwamba mimi nataka kwenda kusoma mama, nataka kwenda kuandika ilmu. Faalbasathu ahsana thiyab wa ammamathu. Mamake aliposikia maneno haya, ndugu zangu, angalia mamama ambao wamependa ilmu, mamama ambao kwamba wamewalea watoto wao. Angalia mamake Imam Malik aliposikia hili akamvalisha nguo nzuri, kwa sababu anaenda kutafuta nini? Ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamvalisha nguo nzuri, akamfunga kilemba vizuri. Thumma qalat, kisha akamwambia mtoto wake, idhhab ila Rabi'a fata'allam adabahu qabla ilmihi, nenda kwa Rabi'a ambaye ni mwanachuoni wa zama zile, ni miongoni mwa mashaikh wa Imam Malik rahimahullah. Akamwambia nenda kwa Rabi'a ukajifundishe adabu yake kabla ya kupata elimu yake. Ndugu zangu, hapa kuna funzo kubwa sisi. Angalia namna gani Al-Imam Malik rahimahullah alipomwambia mama yake nataka kwenda kujifunza elimu, mama yake alimvalisha nguo nzuri na akamfunga kilemba akampamba, kwa sababu ya kwenda kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujiulize sisi ndugu zangu, watoto wetu siku ya kwenda madrasa na shule, na tujielewa vyema tulivyo, na ukweli haufichiki. Walhaqu yuqal, na haki na haki ndugu zangu ya kusemwa. Hebu wewe mzazi jiulize, wewe baba, wewe mama, jiulize mtoto wako siku ya kwenda madrasa Jumamosi na Jumapili na siku ya kwenda shule, tofauti iko wapi? Ndugu zangu, tuelewane jambo kidogo, manake kuna baadhi ya Waislamu labda huelewa kwamba maustadhi na mashekhe wapinga elimu ya skuli. La, alhamdulillah, wako maustadhi, wako mashekhe wamesoma huku na huku, zote wamesoma, hakuna anayepinga ndugu zangu.
Lakini hebu tuweke katika mizani namna gani walivyokuwa hawa wema waliopita, hali yao katika kujifundisha elimu ya dini na sisi hali yetu katika kujifundisha elimu ya dini. Tujiulize maswali na majibu tunayo sisi wenyewe. Vipi watoto wetu siku ya Jumamosi na Jumapili wanapokwenda madrasa, na vipi watoto wetu siku ya Jumatatu wanapokwenda shule? Je, mtoto yule yule unayempeleka shule, hali unapompeleka shule ndio sawa sawa mtoto yule yule unaompeleka madrasa siku ya kumpeleka madrasa? Mtoto anaenda vipi madrasa? Je, wampangia vitu vyake kuhakikisha kwamba huyu mtoto kesho ni Jumamosi, kanzu yake ushamwekea, ushampigia pasi, ushamtayarishia vitabu vyake, bagi yake, kila kitu chake, na umemwamsha mapema, ameswali, kama ni chai amekunywa mapema, ameenda madrasa kwa wakati. Hili jambo ndugu zangu sisi twalifanya? Bali utaona siku ya madrasa mzazi walala, baba na mama walala. Unajua kuna wengine waliyadhu billah hata hawaswali. Mtoto yuamka mwenyewe, yuatafuta kanzu mwenyewe katika dustbin, sijui katika wapi. Mara nyingine yuaja madrasa, kanzu yenyewe ni chafu, kofia ni chafu, bagi hajui aliacha wapi, hajaoga, yuko ovyo ovyo mtoto wako. Wewe umelala hata hujui mtoto wako ankwenda madrasa saa ngapi, wala amerudi saa ngapi, wala amekunywa chai hajakunywa chai. Lakini siku ya skuli ndugu zangu, ukweli ni kwamba sisi tuamka karibu saa 10, saa 11, ikahakikishwa uniform imepigwa pasi vizuri, bagi ya mtoto imepangwa vizuri, viatu vimepigwa kiwi vimeng'arishwa vizuri, vitabu vimepangwa vizuri, mtoto ana kila kitu chake kinachohitajika. Ndugu zangu, yatakikanwa tupime hizi elimu ndugu zangu, tuthamini elimu ya dini. Ukisoma sira ya Imam Malik utashangaa alipokuwa anakwenda kusoma ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama mtu amekuja anataka kumuuliza swali, anamwambia wataka kusoma nini, hadithi ama nini? Akimwambia ni hadithi, Imam Malik anarudi nyumbani anaoga vizuri, yuwavaa nguo zake nzuri, yuwajipamba vizuri, yuwajitia manuketo vizuri, marashi, anaenda kwa sababu mimi naenda kusoma maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaifa mimi na wewe wakati tunapowapeleka watoto wetu kwenda kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Malik mamake anamwambia nenda kwa Rabia. Ukienda kwa Rabia, kitu cha kwanza kabla ya kuchukua elimu ya Rabia, chukua adabu yake kwanza. Taallam adab ar-Rabia qabla ilmihi, jifunze adabu ya Rabia kabla ya kujifunza elimu yake, kwa sababu hakuna kitu muhimu kwa mtoto kama kujifunza adabu. Ndugu zangu, discipline ni kitu muhimu sana, iwe ni madrasa, iwe ni shule, hata kwenye maisha ya Muislamu lazima Muislamu awe na nidhamu katika maisha yake. Usipokuwa na nidhamu Muislamu, utafeli katika maisha yako fi dunya wal akhirah. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, ma na'ala walidun waladahu afdala min adabin hasan, mzazi hajampa mtoto wake kitu bora kuliko kumpatia adabu njema. Adabu njema ndugu zangu, na kumfunza mtoto wako adabu nzuri ni katika jambo kubwa sana ambalo kwamba yahitajika mzazi awe ni mwenye kumpatia mtoto wake. Kwa ndugu zangu, haya ni maneno ya mamake al-Imam Malik, anamuhusia Imam Malik, anamwambia Imam Malik, ukienda kwa Rabia nenda ukajifunze adabu yake kabla ya ilmu yake. Baadhi ya maulama wanasema Kwamba raaitu Malika mundhu sibahu ala istihfadhi ma yuktabu alayhi ama ma yaktubu alayhi. Nimeona Imam Malik kwamba kuanzia yeye bado ni mdogo yuko katika hali ya kuhifadhi yale ambayo kwamba anayoandikiwa. Akiandikiwa kitu hakipuzi al-Imam Malik rahimahullah. Hatta innahu ba'da sama'i ad-darsi yatba'u dhilal al-ashjar yasta'idu ma tulqiya ama ma tulqa ilayhi. Al-Imam Malik alikuwa hata baada ya kusikiliza darsa, akisikiliza masomo yale aliyofundishwa, basi wazunguka katika vivuli vya miti, anaanza kuyarudia yale ambayo kwamba aliyojifundisha, anaanza kuyarudia ili al-Imam Malik rahimahullah apate kuyahifadhi. Walaqad ra'athu ukhtahu kadhalika fadhakarathu li abiha. Siku moja dadake Imam Malik alimuona Imam Malik katika hali hii. Imam Malik yuwazunguka zunguka chini ya vivuli vya mti, anajaribu kuyarudia rudia yale aliyojifundisha. Akamwambia babake kwamba baba, nimemuona Imam Malik, no ana Malik, ndugu yangu Malik yuwazunguka zunguka chini ya mti akianza kuyarudia rudia yale aliyojifundisha. Babake anamwambia, ya bunayya innaha yahfadhu ahaditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndugu yako unavyomuona anavyokwenda mbio kuyarudia mambo hapa na pale ni kwa sababu yuwataka kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia juhudi ya Imam Malik rahimahullah katika kutaka kuzihifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi na wewe ni Waislamu, tumezaliwa katika Uislamu, tumekulia katika Uislamu. Jiulize, ni hadithi ngapi unazozijua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni ngapi katika hadithi za Mtume Muhammad ambazo wewe umezihifadhi katika maisha yako? Lau utaambiwa hebu nitajie hadithi 5 za Mtume Muhammad, unaweza kuzisoma moja mpaka ya 5 hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hakikisha unapo mtoto wako, ndugu zangu, akiwa nyumbani, unajaribu kumwangalia ni hadithi ngapi za Mtume Muhammad ambazo kwamba amezihifadhi. Kwa hivyo hii ndivyo ilivyokuwa hali ya Imam Malik katika kujitahidi na kuyarudia yale ambayo kwamba ameyasikia kutoka kwa mashekhe zake. Ama ijtihadi ya Imam Malik katika ilmu, Imam Malik ijtihadi yake ilikuwa ni kubwa sana, na sababu ya Imam Malik kuingia katika kuitafuta elimu, anaeleza mwenyewe, anasema kana li akhun fi sin Ibn Shihab, nilikuwa na ndugu yangu mimi katika umri wa Ibn Shihab. Faalqa bi yawman alaina mas'ala, faalqa abi yawman alaina mas'ala, siku moja baba yetu akatuuliza maswali fulani. Kuna swali fulani baba yetu akatuuliza. Fa asaba akhi wa akhtatu, ndugu yangu alipatia mimi nikakosa. Ile swali baba alipoliuliza, ndugu yangu alipata, mimi nikalikosa. Faqala li abi alhatka alhammam an talab alilm. Babake Imam Malik akawa mkali hapo hapo, anamwambia Imam Malik, wewe imekushughulisha sana mambo ya kwenda kuogaoga baharini kwenye swimming pool na ukaacha kutafuta elimu. Hili jambo linamkasirisha babake Imam Malik. Anamwambia, angalia, nimeuliza swala hili hulijui. Wewe kazi yako ni kwenda ukioga huko, mwenzako yuwasoma. Bado ni mdogo Imam Malik. Anasema faghadhibtu, nikakasirika sana. Kwa nini babangu aniambie maneno haya? Wanqata'tu ila Abi Hurmuz 7 sinin wa fi riwaya 8 sinin lam akhlithu bighairihi. Sema babangu aliponiambia hivi nikakasirika mimi, nikaondoka nikaelekea kwa Abi Hurmuz miaka 7 ama miaka 8, sifanyi jambo lingine, nakaa nikisoma asubuhi mpaka jioni. Kwa nini ni Mwenyezi Mungu asiwafungulie ndugu zangu watu hawa?
Sisi tuangalie namna gani tunapopoteza mwingi katika wakati wetu na wakati wa watoto wetu katika masala ya kielimu. Wewe umejaribu siku moja kumpatia changamoto mtoto wako na kumwangalia, huyu mtoto wangu yuwasoma kweli ama hasomi? Zasomeka hizi ama hazisomeki? Yuenda kusoma ama yuenda kutoma? Yuaenda shule ama madrasa kusoma ama yuenda kuvua tu yeye? Hakuna kitu. Angalia mababa ambao walikuwa wana ihtimamu ya kuwajua watoto wao. Imam Malik, sababu hii ndio Mwenyezi Mungu akampatia taufiki ya kwenda kusoma na akawa ni mwanachuoni mkubwa. Asema wa kuntu aj'alu fi kummi tamra wa unawiluhu sibyanahu, nilikuwa mimi nachukua tende natia katika mfuko wangu wa kanzu na nawapatia watoto wake. Sheikh Hurmuz nampatia watoto wake zile tende, nawaambia waqulu lahum in sa'alakum ahadun 'an ash-shaykh faqulu mashghulun. Imam Malik anasema ilikuwa mbinu naitumia, nachukua tende natia katika mfuko wa kanzu yangu, baadaye nawaambia, nawapatia watoto wa shekhe, nawaambia fungeni mlango, akija mtu akiwauliza shekhe yuko ama hayuko, mwambieni kwamba shekhe ana kazi, yuko busy. Kwa nini Imam Malik ndugu zangu anafanya hivi? Kwa sababu shekhe asiitwe na watu wengine, mwida ameitwa hivi, mwida amekuja, kwa sababu hawa ni maulama, atakuja huyu, atakuja huyu. Imam Malik anafanya ujanja huu ili wakati wote awe na shekhe lake Hormuz katika kusoma. Waqala Ibn Hurmuz yawman lijariyatihi, siku moja Imam Malik ameenda kwa Hurmuz, akaenda akagonga mlango. Hurmuz akamwambia mfanyikazi wake, nani yuko mlangoni? Alipotoka, alipomtizama anamuona ni Imam Malik. Akarudi akamwambia shekhe, akamwambia Hurmuz huyu mtumishi kwamba yuko mlangoni ni Malik. Faqala ud'ihi fadhalika alimun nas. Hurmuz akamwambia muite, huyu ni alimun nas, ni mwanachuoni wa watu. Hurmuz mwenyewe alipomwangalia Imam Malik, juhudi yake na bidii yake, akamuelewa ya kwamba huyu Imam Malik atakuja kuwa mwanachuoni mkubwa sana. Ndugu zangu, kwa hivyo hii ndio katika asbab ya Imam Malik kuingia katika masala ya ilmu na kutafuta elimu. Ndugu zangu, Imam Malik tarehe yake na historia yake ni kubwa sana. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Imam Malik aliyokuwa nayo, ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ni mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Malik kama tulivyoeleza ni kwamba alikuwa yeye wakati anajitayarisha kwenda kufundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akijipamba, akioga, akijipamba, akijitia marashi kwa sababu ya kwenda kufundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inaonyesha namna gani al-Imam Malik alivyokuwa na mapenzi na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tofauti ya mimi na wewe ambao kwamba ahadithi za Mtume, mafunzo ya Mtume tumeyaacha sisi kabisa katika maisha yetu. Sisi wazazi hatuna umuhimu wa kujua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala hatuna umuhimu kwa watoto wetu kuyajua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mapenzi yake, ndugu zangu, al-Imam Malik kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni mapenzi makubwa sana. Kitu cha kwanza, al-Imam Malik aliupenda sana mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tulisema katika Historia ya Imam Abu Hanifa, leo hii kuna watu ambao kwamba wanawadanganya wenzao wakiwaambia ukienda Makka wewe ukimaliza hija rudi zako kwenu, si lazima kwenda Madina kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hebu tumtizame al-Imam Malik namna gani mapenzi yake wacha Mtume Muhammad katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana al-Imam Malik yuhibbu al-Madina ma la yutasawwaru fawqa dhalika. Imam Malik mapenzi yake kwa Madina, ndugu zangu, yalikuwa makubwa kiasi ambacho hauwezi kusawirisha kabisa. Ibn Khallikani anasema kana Malik radhiyallahu anhu la yarkabu fil Madina ma'a dhu'fihi wa kibari sinnihi wa yaqulu la arkabu fi madinati fiha juthatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam madfuna. Imam Malik alipokuwa anatembea Madina, hali ya kuwa amekuwa mzee, amekuwa mnyonge, alikuwa anatembea kwa miguu, hapandi kipando, hapandi punda, ngamia wala farasi. Anauliza, kwa nini Imam Malik, hali ya kuwa hali yako ni hii? Anasema siwezi kupanda kipando katika sehemu ambayo kwamba ndani yake kuna mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siwezi kukanyaga juu ya kwamba ardhi hii imebeba mwili mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia watu waliomtambua Mtume Muhammad na amezikwa. Lakini kuna watu, ndugu zangu, ni hatari. Nakumbuka nilikuwa nasoma kitabu fulani, Sharh ya Riyadh as-Salihin ya Muhammad bin Uthaymeen kama sitakosea. Mtu kabisa anakwambia Mtume Muhammad hanufaishi, hadhuru, kwa sababu li'annahu mayitun, yeye ni maiti, ni mwili umezikwa kwisha. Hii ni fikra ambazo watu wako nazo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio hawa hawa wanaokuambia ukienda Madina usiende kwa nia ya kumzuru Mtume, nenda kwa nia ukazuru msikiti wa Mtume. Unakuwa hadithi la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Lakini nani waliofahamu? Angalia Imam Malik, si Mtume Muhammad ameshakufa, ashazikwa, mbona anakataa kupanda katika kipando chochote? Anasema la, sipandi katika kipando chochote kwa sababu katika ardhi hii amezikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Malik ma kharaja minha illa lilhaji wal umra. Wewe hutaki kwenda kwa sababu waambiwa asi lazima, ushamaliza Makka, hija yako ondoka. Imam Malik alikuwa hatoki Madina isipokuwa kwa sababu ya hija na umra peke yake. Hakwenda mji mwingine, Baghdadi, Iraqi wala popote, wala Sham wala Masri wala. Imam Malik yeye ilikuwa ni Madina na Madina yoyote, ni Madina, Madina na yeye na yeye na Madina, kwa sababu ndani yake alizikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hivyo utapata namna gani alivyokuwa mapenzi ya Imam Malik rahimahullahu katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha ukiangalia sasa adabu yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema siku moja nadhara Abu Ja'far al-Mansur Malika fi masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abu Ja'far al-Mansur alijadiliana na Imam Malik katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farafa Abu Ja'far sautahu, Abu Ja'far akanyanyua sauti yake, yuko ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Malik ya amira almu'minin la tarfa' sautaka fi hadha almasjid. Anawaambia, ewe amirul mu'minin Abu Ja'far al-Mansur, usinyanyue sauti yako katika msikiti huu. Kwa nini? Inna Allah ta'ala addaba qauman, Mwenyezi Mungu amewafundisha adabu watu akawaambia, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Mtume amekufa ndugu zangu, Amezikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini al-Imam Malik rahimahullah anawaambia Abu Jaafar al-Mansur, bado heshima ya Mtume ni vile vile. Uko ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, uko kwa Mtume Muhammad, usijaribu kunyanyua sauti yako juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wamadaa qauman, anamwambia Mwenyezi Mungu amewasifu watu, faqala, akasema innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale watu ambao kwamba wanaoinamisha sauti yao mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha mtu akwambia haya ni madhhabu ya salaf. Madhhabu ya salaf kina Imam Malik wanamtambua Mtume Muhammad amezikwa na amekufa, lakini wanatambua adabu yake. We unaodai kwamba ni madhhabu salaf humtambui Mtume Muhammad, unasema Mtume amekufa maiti hakwishi. Imam Malik anamwambia Abu Jaafar al-Mansur, wa dhamma qauman, na Mwenyezi Mungu amewakashifu watu katika Qur'ani, faqala innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuita wewe Mtume Muhammad nyuma ya vyumba wengi wao hawana akili. Anamkataza Abu Jaafar al-Mansur, anasema wa inna hurmatahu mayitan ka hurmatihi hayya, heshima ya mtume akiwa amekufa ni sawasawa na heshima ya mtume akiwa yuko hai. Ndugu zangu, haya maneno yatakikana yaingie akilini sana kwa Waislamu. Mtu asikudanganye ndugu zangu. Leo hii wewe ukitawasali na Mtume Muhammad ni balaa. Mwingine unaona katika mitandao watu wanaeneza, wanaikashifu Barzanji, wanaikashifu Sumtu, wanakashifu vitabu kadhaa vya Maulid, eti ndani yake zina shirki. Mmoja tulipokuwa tunazungumza katika mitandao TikTok, asema wewe baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu shafaa wamwomba mtume. Nikamwambia haya, soma aya katika Qur'an, walau annahum idh zalamu anfusahum jauka. Mwenyezi Mungu asema lau wao wangejidhulumu nafsi zao wangekujia wewe Mtume Muhammad. Mbona Mwenyezi Mungu hajasema waende kwake direct? Mbona Mtume anasema ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kama mmejidhulumu nafsi zenu nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tena Mtume Muhammad awaombe msamaha, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfara lahum ar-rasul fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Kwa ndugu zangu, maulama waliopita walikuwa wanatambua pakubwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zangu, kama tulivyoeleza, tarehe ya maulama hao wakubwa ni mrefu na ni mambo mengi ya kueleza, lakini yale machache ambayo kwamba tutakuwa tumeyapata ndugu zangu ya kujifunza, yatakikana tuyatumie katika njia ambayo kwamba ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio namna gani ilivyokuwa heshima ya Imam Malik kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali ya kuwa anajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Ndugu zangu, Imam Malik rahimahullah alipokuwa yuelekea katika kufariki, waliingia watu, na huko Imam Malik yuko katika ugonjwa ambao kwamba ndani yake atafariki. Akapatikana Imam Malik yualia. Wakamuuliza, mbona walia, tatizo liko wapi? Kazi yote ulioifanya, kheri zote ulizozifanya, ahadithi za mtume ulizozikusanya. Na Imam Malik ana kitabu kikubwa Al-Muwatta, ambaye amekusanya ndani yake hadithi za Mtume Muhammad. Anasema nilikusanya hadithi nyingi sana, Lakini nyingi nyingi nikaachana nazo, nikabakisha kama hadithi 600 peke yake kati ya hadithi takriban 1000 kadhaa. Asema kwa sababu sikutaka mimi katika maneno ya Mtume kuweka maneno ambayo kwamba yana shaka shaka. Na ndio Imam Malik utaona katika maulama wa kuangalia hadithi ana msimamo mgumu zaidi. Wazaona katika Muwatta kuna hadithi ambazo hakuna katika Muwatta, lakini ziko katika Sahih Bukhari, ziko katika Sahih Muslim, kwa sababu Imam Malik msimamo wake ulikuwa mgumu sana. Al-Imam Malik rahimahullah alipokuwa yuko katika hali namna hii, watu wakaanza kumwambia mbona walia? Anasema nalia kutokana na masala ya dini ambayo kwamba mimi nimeyatolea fatwa kwa rai yangu. Anasema lau ningejua mimi hali ilivyokuwa, mimi singetoa fatwa ya dini kwa rai yangu. Ndugu zangu, hapa kuna jambo tumalizie, tujifunze pakubwa ndugu zangu. Katika ulimwengu wetu huu ndugu zangu, tatizo la kutoka fatwa katika dini limekuwa ni janga kubwa. Ingia katika mitandao, TikTok, Facebook, Instagram na mengineyo, ma YouTube, uangalie fatwa za maajabu watu wanaozitoa katika Uislamu. Na tatizo, kila mmoja ni msomi, kila mmoja ni msomi. Siku moja alipokuwa katika mtandao hizi live TikTok, ziko nyingine zina kheri zake, kuna nyingine zina shari, nyingine zina kheri. Watu weka wakajadiliana katika dini. Mmoja akauliza swali akasema, mchana wa Ramadhani lao mtu atafikiria kisha atoe maji ya uzazi, hukumu yake mvipi? Basi nakumbuka kuna jamaa pale akatoa fatwa sijui aliitoa kitabu gani na Qur'ani gani na sunna gani, asema huyo saumu yake haisihi na afaa afunge miezi miwili ama alishe maskini 60. Sikilizeni ndugu zangu, na haya ndio maajabu yanayopatikana katika mitandao. Namuuliza ndugu yangu, hii fatwa umeitoa wapi wewe? Asema soma Suratul Mujadala aya ya 5. Soma Suratul Mujadala aya ya 5. Suratul Mujadala tuijua ndugu zangu. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, aya ya dhihar. Mtu kumwambia mke wake mimi kulala na wewe ni kama kulala na mamangu, mtu akwambia ndio aya ya kukuonyesha kwamba ikiwa mtu amefikiria mchana wa Ramadhani akatokwa na manii afaa afunge miezi miwili ya kufuatana. Wasikia mwingine kabisa, mtu ameuliza swali, jamaa, vipi hukumu ya mtu aliyelala mchana wa Ramadhani akaota akatokwa na manii? Mwingine anaruka anasema huyo hana saumu, huyo hana saumu. Kwa nini aote? Kwa nini aote? Yaani la kushangaza ndugu zangu, lao hapa imam feni litaharibika, amwite yoyote hapa atengeze feni, kila mtu atakataa. Atamwambia fundi wa feni yuko mahali fulani, ngoja tumpigie simu. Mlango ukiharibika, ukiombea tengeza mlango, hakuna atakayetengeza mlango, ataitwa anayejua kutengeza. Lakini dini ya Allah imekuwa kila mmoja yuwajua kutoa fatwa. Na katika dalili kubwa ya kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu hataiondosha elimu mara moja, lakini ataiondosha elimu kwa kuwaondosha wanavyoni. Wanavyoni wakimalizika wote hawatabaki illa juhala, isipokuwa wale wajinga. Fasuilu, wataulizwa maswali. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa katika Uislamu bila elimu. Faadhallu wa udhillu, watapoteza watu na watapotezwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana katika masala ya kutoa fatwa katika dini. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Siku yoyote Muislamu usijaribu kujibu swali ambalo kwamba hulijui. Allah anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama hamujui. Na ndio maana unaona stima ikiharibika, si kila mtu hoja kushika hapa akatengeza, la, wenda kutafuta electrician akaja anayejua masala ya stima akatengeza msikitini. Kwako nyumbani wewe, TV ni yako, pesa zako, TV ikiharibika uchukui pana ukaanza kuifungua, si ni yangu. Simu yako ikivunjika skrini, ujifanyi mjuaji, skrini si ndio hii, tunaweza fungua nikatoa nikaweka nyingine, mbona ufanye? Lakini simu yako Muislamu ina thamani kuliko dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu, kutoa fatwa bila elimu madhara yake ni mawili, utaua ama utauliwa. Iko zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu aliwauliza wenzake, vipi mimi nina shida ya kutumia maji, siwezi kuoga, nataka kuswali, nifanye nini? Wenzake wakamwambia hakuna sababu nyingine, lazima utumie maji. Akatumia maji ule mtu, maji akamletea madhara, ikawa sababu ya kifo chake. Mtume Muhammad aliposikia anasema qataluhu la'anahumullah, wamemuua mwenzao kwa sababu wamemwelekeza pabaya katika dini bila elimu, Mwenyezi Mungu awalani. Bimaana wewe ukitoa fatwa katika dini bila ya elimu utalaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ndugu zangu, huyu aliua, lakini kuna mwingine aliuliwa. Katika kisa cha ule mtu aliyeua watu 100, akauliza, mimi nimeua watu 99 kwanza, je, nikitaka kutubia kwa Mwenyezi Mungu nitapata msamaha? Akaonyesha shekhe wa mtaani. Akaja kwa shekhe wa mtaani akamuuliza shekhe wa mtaani, vipi, mimi nimeua watu 99, nitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu niombe msamaha, nitapata msamaha? Shekhe akamwambia hakuna msamaha, msamaha watu 99. Akaambia basi haina shida, acha malizane na wewe pia niwe 100. Angia nikienda niende nikiwa safi na 100. Akamuua huyu shekhe wa mtaani, huyu mtu wa kutoa fatwa bila elimu. Akauliza shekhe wa kisawasawa ambaye ni msomi, akamwambia malladhi yahulu bainaka wa baina tauba, ni kitu gani ambacho kwamba kitakuzuia wewe na tauba? Toka mji huu ni mbaya, nenda mji mwingine ufanye msamaha, uombe tauba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, Imam Malik analia kwa sababu anasema huyu ni mwanachuoni mkubwa, si kwamba alikosea katika rai zake na fatwa zake, lakini tawadhu yake na kutuonyesha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu si jambo ulale uamke ukiulizwa swali lolote wewe wallahi ukitaka kujua toka sahihi, chukua TikTok live fungua ama Facebook, uliza swali lolote unalotaka wewe, kisha wewe acha simu, rudi uangalie comment, uangalie majibu utakayopewa ya maajabu maajabu. Hakuna anayesema jamaa hili hatulijui, tutafute ustadhi tumuulize. Kila mmoja yuabandika lake. Mimi naona kwa rai yangu, mimi naona kwa rai yangu, mimi ijtihadi yangu hivyo. Kwa ndugu zangu, tuwe ni makini katika dini yetu, tusitoe fatwa bila elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina rabbana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.